Ile jambo. Jana nilifika kwao na
Hapo mwanangu, yani mimi unajua sikuelewi.
kwa nini?
Haujioni hivyo?
Mwenzako leo nakuletea habari njema, wewe unaniambia kwamba unielewe. Eh? Bwana Peter, subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi si jana nikaenda kwa na Sofia pale. Si muda mrefu nilikuwa nimekwambia kwamba Sofia mimi nampenda. Sasa nikajitoa mwanga, nikaona vile vya kukutana sijui barabarani, sijui wapi mashambani kule sitaki. Kabidi mimi nimpelekee mimi mwenyewe mioto yale. Si ndio nikafika kwao. Kilo safi kabisa, mtoto wa kike mwenyewe sijajua kwamba ametembelewa na Mungu gani. Kufika tu pale nikamwambia mimi bana, mimi nakupenda. Nilipomwambia nakupenda, yeye mwenyewe kwanza akashtuka. Nikaona kwamba hapa nyota inasoma hii. Kaambia na mimi naye nakupenda, sijui. Hivyo sikia na mimi naye nakupenda, mimi mwenyewe nikajifikiria kwamba kama nisimame hivi nipige wa.
Ya?
Ya. Kwa mimi mwenyewe nilijisikia raha vile. Yeye anatafuta geto sasa ufanye hivi. Sile geto yako bado mpya. Mimi nataka nizindue. Haki ya Mungu nataka nizindue mimi.
Mwanangu hapa tunazinguana. Mwanangu unazingua unajua.
Haki ya
Yaani geto mimi mwenyewe sijafanya muamala mle ndani, wewe uanze kukatia muamala mle ndani.
Peter mbona ananizindua?
Ah, acha mambo yako basi. Mambo gani hayo bana? Kwanza sasa moja kukubali, macho tu yananionyesha hayo. Eh.
Au kuwepo sio maana unasema. Unajua nini? Si unajua ile geto yako bado mpya. Ndio mimi mwenyewe nataka nizindue ile. Mungu si unajua wewe rafiki yangu sana vile. Au sio Peter?
Mwanangu wewe unazingua sasa. Kwa kwamba mimi geto langu mpya lile, mzee mwenyewe amefanya kazi zake pale kwa sababu ya geto langu. Sijafanya muamala, wewe wa kwanza kufanya muamala. Au unazingua.
Si rafiki yangu, unajua urafiki uko unafikiri unaanzia wapi ndugu yangu?
Wewe ndio maana Sofia wako wewe wa kwanza. Alafu sijakuamini kwanza unachokiongea, unajua.
Wewe huwezi kuamini mimi, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Kwamba eti alikukubali wewe.
Acha nikubali muda mrefu.
Ah, ya.
Yeye mwenyewe alizimia, mimi mwenyewe mpaka alianza kunilaumu, sijajua kwamba kwa nini.
Ulichelewa.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ah, kuna viti na wewe kijiweni, kaa chini basi.
Siwezi nika hapo hapo ya kudanganya huyu. Anakwambiaje huyu?
Sasa nidanganya nini?
Anakwambiaje? Mwambie arudilie. Anachokuambia yeye akirudilia hapa mimi si nipo hapa.
Hebu kaa chini basi na wewe, mbona unazingua mwanangu?
Hapo.
Hebu sema. Mimi naona amekuja saa hizi.
Si unakijua hichi kichekesho hapa?
Hata kama nakujua, kwa nini?
Ongea.
Kichekesho hapa kijiweni.
Mimi sielewi unajua.
Eh?
Sielewi unajua.
Peter, sikia nikwambie.
Kaa basi kimya na wewe.
Nilonge nisilonge.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Vipi hali yako?
Safi tu.
Unaelekea wapi?
Naelekea kwa Mashabani pale juu.
Una haraka sana?
Mie ndio na haraka sana kwa maana mama aliniambia eti nisikawe. Nikitoka huko ni wae.
Okay, sasa mimi hapa kweli mimi naibaiba ni kuongea na wewe. Sasa ni hivi.
Ndio.
Kuna issue nataka nilonge na wewe hapa kwa sasa hivi. Tuna muda huu uje.
Ongea tu na kusikiliza.
Na hiki karatasi hapa. Naomba umpelekee Elia. Si unafahamu Elia lakini?
Namfahamu. Ule Elia sawa.
Umempata?
Ndio nishampata.
Okay, karatasi hapa pokea, afu maelekezo nitakupa. Umpelekee. Umpe akiwa peke yake. Mtu yote ule asikuone hiyo karatasi. Unasikia?
Ndiyo nishakuelewa.
Okay, afu mwambie hivi, tukutane tunapokutanana mimi naye. Asikawe akisoma tu karatasi nafanya haraka sana, unasikia?
Ndiyo.
Okay.
Sawa dada.
Ah.
Tampelekea usijali.
Sawa, okay, safari njema.
Ndio.
Okay.
Sema nilonge nisilonge.
Ah, mambo yako ya watoto. Kwa hiyo mimi nimekuwa chekechea tena wewe. Hebu wewe bonga story hapa tusikie story imekuwaje?
Ah, achana naye.
Kama jamaa kanizingua, mimi amenizingua.
Ah, achana naye rafiki yangu. Unajua nini?
Mwanangu, jamaa sikudanganya. Sawa, Mtioko, jamaa amemwagiwa maji kwa kina Sofia.
Ya? Se.
Anadanganya. Acha Mungu anadanganya, acha Mungu.
Unajua shida, mimi nahisi kifua kinaniuma. Hebu kuwa serious basi kwanza.
Amemwagiwa maji leo.
Bwana Sofia.
Namuona hivi kabisa.
Alafu mbona alikuwa ananyomba geto?
Labda ana mbuzi yake atapandia. Wewe Sofia sasa amekumwagia maji wewe. Nasema ongo.
Ndugu yangu, wanaume wana kifua. Mimi nakwambia kweli. Wanaume wana kifua.
Nilikuwa pale sikukwambia wewe.
Wewe jamaa kumezea.
Sio mambo anatuletea umbea kijiweni, vitu ambavyo vina hata
Wapi mwanangu amemwagiwa maji.
Hebu Daniel wewe tulia.
Unasikia?
Relax kwanza, mimi nina misha ambayo imeshanisonga sana akili. Hebu kaa chini basi. Kaa chini kwanza nikupe mishe, kaa chini nikupe mishe.
sasa kinacheka nini kwani?
Sasa iko hivi. Hebu zima kwanza.
Subiri, ni amana. Mishe ni amana.
Mimi sikuwa kina cheka kama wewe.
Ah, kama ni amana kweli nipe.
Wewe unacheka jamaa jua limwagiwa maji au unacheka nini?
Kwani ni uongo wake, kwani kuna nini?
Mwanaume mzima anamwagiwa maji, huyo ni mtu.
Si mapenzi mpumbavu.
Hamna, sio mapenzi yako kwenye ukoko.
Huyo tuambie ambao unataka kusema, achana huyu.
Mwanangu tupe inchi, tupe inchi.
Eti alikuwa na ukoko lakini.
Uko.
Sasa mwanangu, mimi nina mishe nataka tubonge. Hebu naomba msikilize sana kwa umakini. Ili swala limeshaniuma mpaka limemwathirisha hata mzee yani.
Apito, unajua nini kitu kimoja? Kuna vitu vingine hauwezi kuongea mada kama hizo mbele ya watoto.
Wewe Sofia?
Kwa maana huyo
Ndio Sofia huyo? Wapi? Vipi?
Safi za saa hizi.
Salama kwema.
Kwema.
Niambie.
Waona tu mko hapo.
Za wapi saizi?
Naelekea hapo kwa mamkuu hapo.
Sofia vipi?
Umemwona Joni?
Safi mzima.
Mzima kweli?
Wema, sijakuona leo kweli.
Ah, nipo.
Upo. Kwa sijakuona siku hizi. Umepotea.
Amna.
Au ishu ya jana imekufika kunako. Au tu utanisamea ndo hayo tu. Jamani, kwa herini.
Sasa Sofia. Sofia.
Ah, Sofia baadaye. Ah, Peter wewe naye wachane naye wewe.
Mimi kuna kitu nataka nimwagize Sofia basi. Ona.
Ah, Sofia baadaye.
Kuna kitu.
Mimi sinamsikiliza kwanza
Ya?
Ya ona
Ah.
mwenzako.
mwaga, si bado tunaongea bwana nini? Ye, Sofia subiri pita mwambie bwana.
Sofia.
Naenda tutaonana.
Oh, baadaye.
Tutabonga basi.
Mwanangu pata bajaji ile.
Mwanangu mtoto.
Nitakupigia.
Cheki mtoto mwanangu, umefeli wapi mpumbavu?
Che.
Nimefeli mimi.
Uona uwezo wewe.
Nimefeli.
Ndio amemwagia maji huyu.
Ah,
Fata boro.
naenda. Ah, semeni kama mimi simsimamishi.
Fata mtu.
Wewe unaona alivyoongea pale.
Fata mfuate ndo ule.
Eti Johnny
Hivi huyu anastahili Sofia huyu.
Hebu wewe tulia kwanza.
jana vipi?
Tulia.
Ile supu yote mwanangu ikakumwagia maji.
Wewe mwenyewe maji wapi?
Si yeye mwenyewe ameongea hapa.
Mbona mambo mengine mnazingua lakini.
Hajaongea hapa. Eti siku hizi afiki kwao kwa sababu ya kile kitu kilimuingia kwenye roho.
Alafu mtoto anakukumbushia vipi?
Yale maneno.
Maneno bwana.
Yale maneno ya kwamba na mimi nakupenda. Sasa ameona siku hizi sifiki kwao.
Ndo amekukumbushia. Mwanangu sasa umefeli wapi? Mzigo ule unajua mtoto amefungasha nyuma kidogo.
Atafeli wapi? Huyu anaweza kapanda kwenye bajaji.
Mtoto ana mahereni yale ya mkaa.
Peta ulikuwa na mada lakini.
Sasa iko hivi, mzee baba.
Subiri, subiri.
Sana.
Kabla hatujaenda kwenye mada yako. Usio unaingia kwenye sehemu ambapo unajua uwezo wako ni mdogo na unaenda unainuka inuka.
Unajua nyie shida na shida moja hapa kijijini.
Twende na mada.
Sio kila binti anayepanda ndio kwamba anakuwa ni zezeta. Wengine watakuwa wanapata mishahara ya maji kazi yenu.
Ah, mzee baba, misha iko hivi.
Oh, mimi najiandaa zangu.
Ah, usizungue mzee basi. Ya.
Ah, mimi siwezi kuwa niko hapa kijiweni watu mnakaa mnaongea vitu vya uongo.
Wewe kiume basi. Geto nakupa. Geto nakupa. Unakubali geto au upendi geto?
Ah, geto sitaki tena. Haki ya Mungu sitaki.
Vunga basi kama hujasikia yani, kama kuna maji yanapita basi. Kama vile hajakufikia na yalifika yani. Sawa mzee baba. Kama maji hayajafika lakini yalifika. Sasa Daniel.
Kwa kijiweni mnachukulia mambo ya utani.
Kaa hapo.
Ah, John, sikia ipo mishe
Kaa.
Sasa kwa wewe uongee mada ambaye
ina dili. Afu ni ya kiume. Sawa Dani.
Nakusikia.
Mishe yenyewe iko hivi. Alafu hii mishe sio kwamba ni ya kwangu peke yangu. Hata mzee anaifahamu hii mishe. Mdingi anaijua hii. Yule dogo Elia mnamfahamu?
Shikamoo kaka.
Maraba.
Bro, nimekutafuta huku kote mpaka kijiweni nimefika, lakini sikukupata. Lakini nilikuwa na issue muhimu sana na wewe.
Mimi
Ndiyo.
unaweza ukaniambia vipi?
Bro, unamjua nani?
Nani?
Le sister hivi fulani fulani hivi, mweupe hivi. Kisha saulika yake jina.
Unajua hapa kijijini weupe wapo wengi. Ko ungeniambia hata basi jina ni hapo ningeelewa.
Elia, mjue Elia?
Elias yule dogo pale juu pale.
Elia huyu hapa.
Ya Elia yule dogo.
Unamfahamu?
Yule ambaye siku ile tulimtandika vile vibao.
Elia yule dogo yule.
Akafanyeje tena?
Yule dogo ni mpumbavu sijaona kwenye ulimwengu huu. Yaani yule dogo anamfanya mpaka mzee kujutia kuzaa. Kwa nini alizaa wa kike?
Kwa ameshaanza kufika paka kwa hatua ya mzee.
Ah. I say.
Juzi kati hapa si mzee aliwabana kule maporini, aliwafumania kule maporini kule.
Na nani?
Alafu mzee aliniambia kwamba yule dogo Elia alimkosa mjeki wa hatari.
Ha?
Mzee ndo alimkosa Elia, za Elia.
Yeye dogo Elia amemkosa mjeki mzee.
Yeye alikuwa anataka mpige mzee.
Si hatari hiyo mzee.
Ye?
Yaani amefika mzee amechubuka hapa hivi bana kwenye mkono.
Elia huyo.
Kwa hiyo misha iko hivi. Yule dogo atafutwa popote alipo. Kona zake zote za biashara na za vijiwe.
Yeye ana biashara wapi ndugu yangu, mbona unataka kumpa cheo?
Ndio hivyo sasa apatikane. Sawa?
Ah, kuna sehemu mimi nafahamu ambapo anashinda. Pale Kuludu pale.
Yaani kona zote kazi yenu nini ya kumteka? Kuna saki fulani hivi imeshaandaliwa kwa sababu ya kumvisha.
Mbona ni kazi ndogo kwa mimi na Johnny? Sio wa kwanza.
Alafu mzee ameweka kilo 1 mezani.
Kilo?
Ameweka kilo 1 mezani kwa sababu ya hii kazi.
Pita acha utani.
Serious nakwambia. Sio kwamba tena jidaidai hata mniache hapa kijiweni mwende kwa mzee, maana mzee nimemwacha nyumbani pale.
Pita hela hiyo.
Wewe unajua mimi na mzee wangu ni mtu na mdogo wake.
Hivi maana mimi
Peter.
Huwa tunabonga na mzee yani.
mwenyewe niko naona kubali.
Sikia Peter. Ongea mengine.
Unajua pazuri.
Ah, okay. Lakini pia ile sehemu kuna sehemu naendaga kuoga pale mtoni pale.
Si ndio hapo?
Na mishe nimeshamaliza. Kwa hata tukinyanyuka hapa kwenda kwa mzee pale, kilo yenu ipo pale.
Mimi nakwambia
Ah, yule Lea ule wa pale juu. Lea, yule dada fulani hivi, mfupi mfupi hivi, Lea mweupe.
Oh, kakwambiaje?
Kaniambia kuna kitu ambacho ni itakuwa siri yako. Kitu chenyewe ndio hii.
Barua.
Ndio, hiyo hiyo barua.
Ko kakuagiza wewe?
Kaniagiza mimi, si unajua mimi ni mtoto hapa kijijini.
Oh. So fresh dogo.
Yaani
ila usijali kivyo yani.
Sawa. Sitajali bro.
Salama. Basi yani kama vile unaona.
Yani kwa taratibu taratibu.
Haya.
Dani sawa?
Ami unajua Peter, subiri nikwambie kitu kimoja Peter, subiri nikwambie. Wote tuambia kwamba ni kilo, mimi najua ni kilo. Lakini kwa ulivyo mkorofi wewe, kwa korofi wako wote umeshindwa
Ah, mwanangu ushaanza kunizingua sasa.
Mimi nimekwambia kweli.
Ushaanza kunizingua.
Kilo yetu ikae pale pale lakini.
Haina neno, imeisha.
Mbebane msibebane, mimi nataka ni hela. Peter, sikia nikwambie. Ule dogo sio wa kwanza kwangu mimi kumfanyia kitendo kama hicho. Kuliko kusema eti kwamba tukupigie simu. Wewe sema tu ukute ni maiti pale.
Ah, sijasema vya maiti mimi. Nyie mtafuteni tu popote pale. Sawa na John? Tafuteni popote pale.
Kazi ndogo sana.
Wenyewe matope muone, mnajua uchizi wangu ni kifyumu.
Nasema kazi ndogo, kazi ndogo.
Kwa nguvu utatupatia kwetu na wakati amekushinda mmoja.
Sawa, mimi ndo nawaambia sasa.
Kazi ndogo sana.
Basi ushatupa kazi, weka hapo. Wewe naye usiitiki.
Kwa hiyo mimi nafikiri mishe zangu nimemaliza.
Peter, wewe naye ushatupa issue. Sio ndio itikise ile hela. Alafu tusikia kwamba kilo imebaki na robo. Lakini ni hivi, subiri sasa na wewe naye mbona wao watu wanaongea vitu vya maana?
Inamgeukia yeye.
Wewe unakuwa unakimbilia kuongea ongea nini wewe? Lakini hivi, Peter, umetupa issue. Haki ya Mungu mimi nishakwambia. Nimemaliza hapo.
Nye mmeusahau ukorofi wangu eti.
Wewe si ndo mkorofi, si ndo watu unasema kwamba ni kilo baadaye utakuja kuharibu.
Kwa hiyo ndio maana nimewaambia hivi, pigeni mishe. Kwanza hata hapa watu tukitoka hapa kijiweni hapa.
Mimi naona tukishamaliza hii affaire yako, tumsaidie huyu jamaa, tujiteke basi ule binti ni Sofia kabisa, kwa sababu jamaa anashindwa kujitetea mbele ya demu. Tumfanyie hivyo basi.
Au wewe ujitahidi ufanye hiyo.
Tujitahidi, wewe tunakusaidia wewe. Afu tumsaidie na yeye. Kwa sababu huyu jamaa ni kwa mwanamke ni bwege.
Peter, unajua nini? Ndugu yangu. Oh, mbona tumejaza matusi kwenye midomo yetu kwa nini lakini?
Sio kweli unasema ndugu yangu.
Basi hiyo imepita, hiyo imeisha.
Kodi.
Karibu.
Zawadi. Niaje?
Shikamoo.
Maraba. Habari za kwako? Mzima?
Nikusaidie nini? Nikusaidie nini?
Sinaulizia dada yako.
Dadangu. Sijui kwenye ameenda.
Kaenda wapi? Haujui?
Dadangu ameenda mtoni.
Mtoni huo hapo. Eh?
Wala singekwambia tu. Manake nishaelewa. Nishaelewa. Akurizika na yale maji yenye dadangu alikumwagiliaga ya ukoko. Leo sasa amekuja hapa hivi nikumwagilia maji ya moto. Aya, toka! Toka! Toka!
Zawadi. Sasa ameisha, sasa unaanza kuja kusema maneno mengi.
Wende kwenu.
Eh?
Wende kwenu.
Si ndio nilikuwa nataka unipe kiti ili nikae ili nimsubiri.
Nitakumwagilia maji ya moto.
Zawadi, mbona?
Nikisema mara tatu naleta.
Basi poa. Umwambie dada yako nilikuwa namtafuta.
Simwambii. Unamzumu nani hapa? Ha? Unamzumu nani?
Asi nilikuwa nakuja kuulizia dada yako lakini. Poa Zawadi, poa.
Shemeji. Nisubiri kwanza hapo niende mtandani. Mbona unaniogopa? Na dada ko ndani.
Eh?
Usimwogope. Dada ko ndani.
Ah. Mwite basi. Ah, Zawadi huyo. Ah, shemeji huyo. Yesu! Zawadi! Zawadi!
Hivyo siku moja wewe nitamwagiliaga maji ya moto wewe.